Yeah man. Wanyakyusa wanasema ngujo wakafwiro. Sijui na wimbo huu nao mtakuwa mnausikilizia chooni, kwa sababu kuna kauli maarufu huwa mnasema kusikiliza nyimbo kama hizi hadharani ama kushare kwenda kwa mtu yoyote. Comment iliyo maarufu sasa hivi mtandaoni ni je, umeandaa wakili na simu ya kukabidhi polisi?
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Najiuliza dunia hivi tumefikaje hapa? Ama hii bongo yetu tumefikaje hapa? Watu wanafanya ubaya wa kutisha,
ila anayefanya anaona kawaida.
Yaani alilolifanya anaona mbona dogo tu. Wapo wanaofanya makubwa kuliko haya. Mkubwa anasema hatujafanya ubaya huu, na mdogo anasema maelekezo toka juu, na mkubwa hatumbui na mdogo haachii. Na ukilalamika kwamba nimetendewa baya, kesi ya kusambaza taarifa za uongo unapewa. Hapo ni lazima uandae wakili na simu ya kukabidhi polisi. Mwenye chewa na kufanya kila analotaka, baada ya hapo lumanda na kusweka, wanazengo wanabaki wameshika tama, akifanya chochote wameandaa wakili. Anayejitapa hadharani kupoteza watu anaonekana kidume mbele za watu, na unayelalamika kwamba umepotelewa, kesi ya uchochezi unafunguliwa, taarifa za uongo kesi unapewa. Na fasheni ya sasa ni ushoga na wizi mkubwa wa mali zile za umma, na ukiwagusa sawasawa hao, hasa uliye mhubiri, uliye na dhamira ya dhati, unayetumia neno la Mungu.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Kupinga dhuluma ama uonezi, hasa unapofanywa na watawala. Ukitumia Biblia ni kuchanganya dini na siasa, ukiwasifia huko ndiko kuhubiri. Tunalazimishwa kuishi kama manyumbu, wenzako anaumizwa, wewe ufumbe macho ama utafute pamba uweke kwa mdomo. Ukimtetea huyo, uwe umeandaa wakili. Kila mtu anataka avae anavyotaka, aseme anavyotaka, ama fanya anavyotaka. Kikubwa nyuma yake kuna wakubwa wanalinda. Ukikemea unaambiwa umedhalilisha, ama hayo ni matusi, umetukana. Eti kufanya hivyo ni kujihesabia haki, ni kuhukumu, kudhalilisha ama kutukana tusi. Hapo lidunia linaonekana ni kama chumba mojawapo cha kuzimu. Ukipishana na mtu kama umepishana na jini ama kibwengu ama ni pepo. Swali langu liko pale pale, tumefikaje hapa? Tuinue mikono dunia tuiache hapa. Uchawa ndio fasheni, kusifia na uchafu, kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa. Walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Mwisho nimalize kwa masikitiko kwamba hata tukiandaa wakili bado wanaweza kuamua wanavyotaka. Kwa sababu hiyo, je, tuinue mikono tuiache hali ya mambo iendelee hivyo? Msemaji mmoja anasema maneno haya, usipojitoa sadaka unatolewa kafara. Tunaongea tunafungwa, msiongea mnafungwa. Mbona mimi nimekaa kule na kuona waliofungwa kama mbuzi wa kafara? Tunaongea twaweza Kuuawa, lakini mbona hata ninyi wakimya mnakwenda? Ukiona mchungaji nimeanza kurapu, ujue basi maji yamefika shingoni. Hapo ujue tunapiga pigo lile la mwisho la maisha yetu. Kama ni kufa, acha tufe tukiwa tunajitetea, tuwe kama wakoma wanne waliosema tukiingia mjini tunakufa, tukienda kwa Washami nako tunakufa, na tukikaa hapa napo tunakufa. Afadhali twende kuliko na chakula. Wakituacha hai tutabaki hai, wakituua tumekufa tu. Yo, yo, ujue Kafwero tulikuwa kulapu sisi.